Zai.
Be mume wangu.
Vipi? Mbona umekuja kukaa tu nje?
Napunga punga upepo.
Umesema unatoka nje mara moja, unarudi, alafu umekuja kukaa huku umejisahau kabisa. Kwa hiyo mimi umeniacha ndani unakuja kupunga upepo. Tuliongea nini mimi na wewe?
Mimi sijui, sasa ningejua ningekuuliza vipi jamani mume wangu.
Kwa hiyo hujui shida yangu.
Sijui.
Kwa hiyo ina maana kabisa hujui shida yangu kweli mke wangu? Umesahau uongo? Usitake tufaidishe majirani mke wangu. Mimi na ugwadu mke wangu. Umeona? Usiku mzima nimeshindwa kulala. Wewe unasema umechoka, umelala. Kila nikikushika ueleweki. Asubuhi tumeelewana fresh, unaenda nje unarudi. Alafu unakuja huku unakaa afu unasema eti oh, uelewi. Eh? Sasa usiponipa wewe atanipa nani? Usiponitolea wewe ugwadu wangu atanitolea nani?
Mimi nachoka ujue. Nashinda na kazi hapa nyumbani kutwa nzima. Mara kufua, mara kupika, mara kudeki. Alafu wewe ushanigeuza mimi kopo la makohozi, si ndio? Ukijisikia kichefuchefu tu kidogo, kichefuchefu unatema. Sikiliza. Kwanza itakiwa upewe kila siku. Utakinai mume wangu. Alafu isitoshe utawatamani majirani. Juzi nilikupa show hapo ndani umekunywa maji lita 5. Umesahau? Mimi nikajua utahema. Alafu isitoshe tena hapo hapo unataka tu. Utaratibu wetu ni ule ule. Mpenzi, my dear mume wangu. Mara hizo 3 kwa mwezi. Sio kila siku, mimi nachoka. Mimi sio prodoza bwana. He.
Yaani wewe mke wangu, nimekuoa mimi, alafu unaanza kunipangia sheria kwa mwezi mara tatu. Eh? Kila kitu unachotaka mimi nakufanyia. Alafu hizo sababu za kusema wewe umechoka, huo ni uongo. Mimi nafanya kazi ngumu kuliko wewe. Mimi muda wote nazunguka na pikipiki, lakini nikirudi nyumbani sijawahi kuambia hata siku moja nimechoka. Au unachepuka afu muda wote unaniwazia mimi na mabaya. Kumbe wewe labda ukute ndo unafanya hayo mambo.
Ratiba imebadilika nakwambia. Mwezi nakupa mara 3. Niache.
Huo sio mpango mke wangu. Mimi nakwambia unachokifanya sio fresh.
Jirani. Jirani.
Hey. Ah, jirani. Karibu bwana.
Asante. Nilikuwa na shida ya usafiri.
Niambie. Au unahitaji usafiri?
Nimempigia bodaboda yangu simu hapatikani.
Sawa, unaelekea?
Najisikia homa kidogo, nipeleke hospitali mara moja.
Ushajiandaa lakini?
Shajiandaa.
Oh, haina shida, tuondoke. Panda hapo tuondoke zetu.
Subiri, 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 subiri. Vipi? Wapi, wapi, wapi? Wapi?
Sikia, sikia. Jirani kaja hapa. Umeona? Kampigia bodaboda wake hapatikani. Alafu anajisikia vibaya, anaumwa. Kwa hiyo kaniomba nimpeleke hospitali mara moja. Tarudi sasa hivi mke wangu.
Kuna siku moja ulipita naye pale, mimi naosha vyombo niliona tu. Baadaye jirani niliona hiyo. Mwambie ashuke. Mwambie ashuke. Huyu jirani wako huyu. Ina maana kote alikotoka huko pikipiki hajaziona. Alafu mimi namshangaa sana huyu binti huyu. Siku nimepita naye pale, asante jirani. Leo tena mnapakizana, sikiza nikwambie kitu. Ashuke, atafute pikipiki nyingine. Hii sio kupakia majirani.
Nimekuambia anahitaji bodaboda. Kwa hiyo mimi nampeleka narudi.
Bado na mapovu, si umeniona? Nataka nikaoge, mwambie ashuke.
Anajisikia vibaya, je akizidiwa akifa. Wewe utakuwa unahusika kwenye kifo chake.
Wewe mumewe. Wewe mumewe. Mbona kwanza una huruma sana na huyu mtu?
Hiyo ni roho mbaya. Huyu jirani anaumwa. Kwa hiyo nishindwe kumpeleka hospitali kisa wewe wivu wako. Mimi nampeleka.
Sikiliza nikwambie kitu. Kwa hiyo kuniambia na roho mbaya jirani akusifie. Akuonee mwema sana. Na inavyoelekea unavyoumia sana, hapa kutakuwa kuna kitu, si ndio kinaendelea?
Mimi nampeleka.
Mpeleke. Mpeleke.
Sasa unachukua funguo ya nini sasa?
Mpeleke.
Haya maisha tutaishi mpaka lini?
Mpeleke.
Huo sio wivu, hizo roho mbaya hizo sasa. Unajua kuna wivu na roho mbaya, hizo roho mbaya. Mimi nakwambia wewe mke wangu, lakini una roho mbaya. Jirani. Wewe nenda kacheki usafiri mwingine.
Jirani yangu, tabia ulioifanya sijaipenda kwa kweli. Yaani mimi jirani yako ninaumwa, unashindwa mimi niende hospitali mara moja? Hivi wewe leo ukizidiwa au ukiumwa jirani yako atashindwa kukupeleka hospitali? Jirani yako mimi naumwa, nipeleke hospitali mara moja, wewe kuna wivu tena hapo jamani? Wewe hujui kuumwa wewe?
Nimekwambiaje? Unapita siku ilivyojibinua mimi nilikutazama ujue. Binu binu. Sasa nikwambie. Hicho sio kituo cha afya. Huyo ni mume wangu. Nimekwambia bibi nenda.
Sawa, huo si usafiri, hiyo roho mbaya.
Nenda mama.
Hiyo roho mbaya leo kwangu kesho kwako. Hivi wewe leo ukidondoka hapo huyo mumeo kama yupo atakuokota nani?
Najijua. Aka! Mimi sitaki mniokote. Shemeji. Kwema. Mimi nilikuwa nakuja kwako. Rafiki yako siku ya pili leo hayupo nyumbani. Yupo huko kwako.
Mimi nilikuwa najua yupo nyumbani kwa sababu juzi kwa mkia jana kuna abiria alikuja pale kijiweni akaondoka naye. Kwa jana nilivyomuona hayupo kijiweni nikajua amepumzika nyumbani.
Hauna mfichia makucha yake.
Kwa nini shemeji?
Sasa sikiza nikwambie. Mwambie rafiki yako ule mpira alioweka golini mimi najua kuudaka. Sawa? Mimi nipo zaidi yake. Na yeye atakuweko kwa malaya zake tu. Nyumbani hayupo, yuko wapi?
Lakini shemeji, unajua kwenye haya maisha hutakiwi kumwazia mwenzako mabaya, especially kama huyo ni mumeo, na kuna vitu vingine mnatakiwa mjengane tu ndani. Unajua hadi anakuja kupotea au haonekani ndani ya siku mbili. Hilo ni swala la kwetu, ni jukumu lako na ni jukumu langu kumtafuta, kujua yuko wapi na kuulizia labda kwa washikaji kijiweni. Kwa hiyo usiwe unakuja juu labda ukamuhisi mabaya.
Mwambie rafiki yako sipo kwa malaya zake. Nimepiga simu mpaka vidole vimetoboka na sikutaka kukwambia. Sasa mwambie rafiki yako alichokiandaa atakivuna.
Kuna vitu vingine kwenye mahusiano, yani unatakiwa vibalance kuanzia masuala ya wivu.
We! Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo hapo. Kwenye swala hilo la kuniambia mimi nina wivu marufuku.
Hivyo vitu havitakiwi.
Tajua mwenyewe.
Haya bwana.